Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni wenye kuendelea na darasa yetu na daura yetu ya al-ilmia, leo kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza pale tulipoishia. Napo ni tumeishia msingi wa tatu kwenye kitabu hichi cha Al-Usul Sita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, Imam ad-Da'wa al-Islamiyya. Msingi wa nne wa leo, msingi wa nne katika ile misingi sita muhimu ambayo alikuwa akielezea Sheikh rahimahullah ta'ala. Sitakuwa na haja ya kuelezea historia yake kwa mara nyingine, bali tutaendelea pale ambapo tulipoishia. Wa al-aslu rabi'u, msingi wa nne, bayanu al-ilmi wal ulamai wal fiqhi wal fuqahai. Sheikh anasema miongoni mwa misingi muhimu sana ni bayanu al-ilmi, kubainisha ilmu. Ni ipi ilmu iliyokusudiwa watu kuisoma na kumjua Mola wako? Ni elimu hii, elimu ya kisheria, wal ilmu shar'i, ni elimu ya kisheria ambayo ni almabniyu ala alkitab wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha huwa alilmu nafi, elimu ya kisheria yenye kujengwa na kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio ilmu yenye manufaa. Tukikusudia masala ya ilmu, tunaeleza elimu hiyo. Elimu hii ukiijua ndio utaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hakika hapana vingine, wale ambao wanamwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa ni wale maulama wenye elimu. Sasa ni elimu gani hiyo? Hapa tuzungumzie elimu ya tibi, elimu si ya handas, si elimu ya nini. Elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kisheria, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu yenye kujengwa kwenye kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume sallallahu. Sio kapambana ukawa unasema wasoma bwana elimu hizi. Hii elimu hiyo unayosoma ni kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe. Elimu hiyo umjui Allah, sio kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ikiwa labda ni daktari, injinia, na vinginevyo, haitoingia katika haya ambayo tunayozungumza sisi hapa.
Kwa Sheikh yeye ni mwenye kubainisha bayanu ilmi, kwanza ni kubainisha ilmu, wal ulama, na kubainisha maulama. Hapa pana ilmu na kuna maulama. Maulama ni wale ambao wenye kuchukua ilmu, hiyo elimu ya kisheria, hao wanaitwa maulama, wale wenye kusoma wakaelewa, kwa sababu elimu zote zilizobakia annahu juhudi au juhudu bashari, ni juhudi za kibinadamu. Wanadamu ndio ambao wameziunda elimu hizo, lakini elimu ya kisheria, elimu ni ile ambayo haiingiliwi na batil. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. La yatihi al-batil, batili haiingii wala haifikii, si mbele wala nyuma, kwa sababu ni tanzilu min hakimin hamid. Lakini elimu nyingine zozote mtu unaweza ukasoma baadaye kwamba kumbe utafiti tulikosea, ilikuwa ni hivi bwana. Kwa hiyo anasema bayanu ilmi wal ulamai wal fiqhi wal fuqaha, kubainisha fiqhi na pia vile vile na kubainisha al fuqaha. Kuna kitu kinaitwa fiqhi na kuna kitu kinaitwa fuqaha. Fiqhi, tukizungumzia masala ya fiqhi hapa sio ile fiqhi ya istilahi iliyokuwepo kujua zile ahkam za sheria za tafsilia. Hapa fiqhi ni fiqhi ya kujua kitabu cha Allah na kujua sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama katika ile hadithi ambayo inasomwa soma sana, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia yeye khairi basi kumfahamisha yeye katika dini, katika sunna, katika kitabu Allah anakufahamisha. Lakini sio ile fiqh ambayo tunazungumzia sisi kwamba udhu subhana, sio hiyo fiqh ile nyingine. Fiqh hii ni ya kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ijapokuwa ile fiqh imetolewa ugumu kwenye kitabu na kwenye sunna, lakini hapa Sheikh anakusudia fiqh na fuqaha ni kufahamu kitabu cha Allah na kufahamu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa bayanu man tashabbaha bihim, na vile vile kuwabainisha wenye kujifananisha. Walaysa minhum, lakini si katika wao. Kuna watu wamejifananisha kwamba wao wanajua, lakini si katika wao, si ahlul ilm, hawakusoma. Walaysa min ahli ilm, bali wanafanana au wanajifananisha nao, lakini la yamliku rasidan min alilm, hawamiliki credit ya ilmu, hawamiliki credit yoyote ya ilmu, kwa maana salio, hawamiliki salio la ilmu, hakuna salio, kuna zero zero ndani yake. Na watu hawa wana madhara makubwa sana kwa nafsi zao na katika umma, kwa sababu wanasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasi na ilmu yoyote, na wanawapoteza watu pasi na ilmu, na hiyo ni dhulma kubwa sana, kama aya mbalimbali zilivyotaja, man adlama mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighairi ilmi. Ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, liyudilla an-nasa, ili awapoteze watu bighairi ilmi, Pasi na ilmu, pasi na ilmu. Ndio maana kuna baadhi ya wanachuoni wanasema mambo ambayo yanayoharibu ulimwengu ni kuwa na fiqh ndogo, nahwu ndogo, kadhalika ufanisi mdogo katika mambo ya tiba ya udaktari, na vile vile kuwa na ulimi usiochunga mipaka. Vitu hivi vinaharibu ulimwengu, kwa sababu ukiwa na fiqh ndogo utaharibu miji, ukiwa na lugha ndogo utaharibu ndimi za watu, na haya mengine utakuwa unaharibu mili ya watu. Doktor au dokta utakuwa anaharibu mili ya watu, na mtu ukiwa mzungumzaji basi na ilmu utakuwa unaharibu dini za watu. Maana utakuwa ongea tu, ongea tu, una elimu yote, julikana ukisoma, ukaa chini ukasoma ukafahamu mambo, wewe waongea tu. Haya mambo hayatakikani. Kisha shekhe anasema waqad bayyana Allah ta'ala hadha al-asl fi awwal surati al-Baqara min qawlihi ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha msingi huu mwanzo kabisa katika surati al-Baqara aya 4, mwanzo kabisa katika surati al-Baqara aya 40, ndio mwanzo kabisa katika surati al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha msingi huo ila qawlihi, mpaka kwenye kauli yake ya bani Israili. Aya 40 inasema ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Mpaka 122. Kwa hiyo kuanzia aya 40 mpaka 122 Allah yeye amebainisha msingi huu. Ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala al'alamin. Ndio? Sasa hapa ukizisoma aya hizi, zisomeni hizi aya zote hapa. Kwa majlisi hii hatuwezi kuzihesabu, kuzisoma aya 40 mpaka 122 ni nyingi sana. Kwa hiyo tutafanya mukhtasari kwamba soma kuanzia aya 40 mpaka aya 122. Hapa katika aya hizo alikuwa akielezea neema waliopewa Bani Israili na ilmu mbalimbali, kwa maana walikuwa mitume na kadhalika, lakini baada ya kuifahamu ile ilmu hawakuifanyia kazi. Ndio maana yake, ile ilmu yao waliopewa hawakuifanyia kazi. Kwa hiyo maulama ni wale ambao wenye kusoma na wakaifanyia kazi nini? Ilmu. Ndio maana yake, hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo bayanu man tashabbaha bihi walaysa minhu, na kubainisha wale wenye kujifananisha na ilmu na si katika wao. Wakad bayyana Allah ta'ala hadha al-asla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha msingi huu fi awwal surati al-Baqara, mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo mwa surati al-Baqara, ila qawlihi ta'ala, mpaka kwenye neno la Allah hali ya kuwa ametukuka. Ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, mpaka huko mwisho. Bani Israili kama mnavyofahamu, neema nyingi wamepata, mitume yao, vitabu Vyao wao wamepata neema nyingi, mitume yote kutoka kwao, mingi katika mitume ni yao, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametoka katika bara la Arabu, na wao wakamkataa mtume huyo kwa kujua, na aya wanazisoma, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahu, wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile wanavyowajua watoto wao, lakini walimpinga na walimkataa. Sasa hiyo sio ilmu, watakiwa ukisoma ufuate na ukikubali, sio ukipinge. Hayo ni makusudio ya msingi huu. Kisha akasema wayaziduhu wuduhan, na jambo likazidi kuwa wazi, na jambo wayazidu wuduhan, na jambo likazidi kuwa wazi, likawekwa wazi, likazidi kuwekwa wazi, wuduhan, wuduhan, likazidi kuwekwa wazi hilo jambo, ma sarahti bihi sunna, kwa kile ambacho kimeweka wazi sunna, fi hadha min alkalami alkathir albayyin, fi hadha, katika jambo hili, min alkalami alkathir, katika maneno mengi, albayyin, ambayo yako wazi, alwadih, tena yako wazi kabisa, lilami albalid, kwa mtu ami mjinga, kwa mtu ami mjinga kabisa, jambo hili limewekwa wazi. Kwa maana swala la ilmu kwanza, zimekuja hadithi kuhimiza watu kutafuta ilmu na kuwapendezesha ile ilmu na kuwabainishia ni ipi ilmu yenye manufaa, ni ipi ilmu ambayo yenye manufaa na ipi ilmu isiyokuwa na manufaa. Kwa hiyo ukirudi kwenye baadhi ya vitabu utaona fadhila za ilmu mbalimbali zimeelezwa katika vitabu vya watu wa ilmu kama vile al-Imam Ibn Abdul Barr na wengineo katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilm wa Fadl, kubainisha ile ilmu na ubora wake. Kisha akasema shekhe, thumma sara hadha aghrab al-ashya, kisha likawa jambo hili ni jambo lenye kustaajabu, ni katika vitu vyenye kustaajabu. Ni vitu gani vyenye kustaajabisha? Yani kutafuta ilmu na kuijua ilmu ya kisheria, ikawa jambo hili ni lenye kustaajabika. Wasara ilmu, ikawa ile ilmu ya kisheria ya kitabu na sunna wal fiqh huwa albid'a wa dalalat, kwamba ndio uzushi na ni upotovu. Jambo hili thumma sara hadha, kisha likawa hili jambo la kutafuta ilmu ya kisheria aghraba al-ashya, ikawa ni kitu kigeni sana kwa watu. Jamani, haya yanayozungumzwa kwamba hii ni sunna, hii ni hivi, si mageni kwa watu hapa. Watu wana vipi, watu letea dini mpya sisi. Hatuko hivyo sisi na wazee wetu. Mimi alikuwa hapa wenyewe tuna mambo yetu. Lakini sasa huyu atuletea mambo gani? Haya mambo yao ukiangalia, ukiyapima, tukifungua makatwa, tukifungua Qur'an, Sunna, hayamo. Wameeleza tu wao wenyewe. Sasa tukiwaambia mbona Allah amesema hivi, mbona mtume amebainisha hivi, kushangaza bana, huyu kaleta dini mpya, dini mpya. Kwa hiyo wasara alilmu walfiqh, ikawa ile ilmu na fiqhi huwa albid'a wa dalalat, ndiyo bid'a na ndiyo upotofu, ndio upotofu kwa hao ambao wamekuja katika mutaakhirini. Sasa wao wanataka qala fulan qala fulan, basi visa na amesema mtu fulani, shekhe fulani kasema, basi ndio raha yao hivyo. Lakini kiwaambia mtume kasema, hawaungani na wewe. Wa khiyaru ma indahum, na waliochagua mbele yao lubsul haqi bil batil, ni kuichanganya haki pamoja na batil, kuichanganya haki pamoja na batil.
Wasara alilm alladhi farada Allah ta'ala ala alkhalqi wa madahahu, ikawa elimu ambayo Allah ameifaradhisha hali ya kuwa ametukuka kwa viumbe vyake, wa madahahu, na akaisifia, la yatafawau bihi, hazungumzi elimu hiyo illa zindiqun au majnun, ila watamwambia mtu huyu bwana katumwa na Amerika au huyu ni mwenda wazimu, huyu katumwa, huyu zindiq taki Uislamu, au majnun, au huyu mtu ni mwenda wazimu. Yaani hapa nataka kutuelezea ya kwamba japokuwa kipengele kimejifunga funga, lakini anataka kutuelezea kwamba hili jambo la kutafuta elimu ya kisheria, ujue ile misingi kitabu cha Allah na Sunna Bwana Sallam, basi kwa wenzetu mambo haya ni mambo ya bid'a, mambo ya uzushi, mambo potofu. Lakini wao waliochagua kwa wao ni kuchanganya haki na batili, kwa sababu ukiangalia yale ambayo wanayofanya wao watu wanaozusha, mara nyingi ndani yake kuna haki na ndani yake kuna batili. Ukiangalia asli yake ndani kuna haki na ndani kuna nini? Kuna batili. Mfano mtu labda atakwambia mfano watu wa dhikri, wale wenye kukohoa, mfano wale wenye kukohoa, mfano shubha yao wanasema sisi tunamtaja Allah, tunamdhukuru Allah, na ni sengine ni kweli wanamdhukuru Allah, lakini ile kaifia, ule mtindo walioleta wao, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufundisha hivyo, hakufundisha hivyo. Udhikri ile na kupiga, kupandisha midadi, kuruka na mashetani vinapandisha hivyo, Mtume hakufundisha. Lakini asli ya dhikri ni mtu labda kuleta mwenyewe peke yako, umekaa faragha, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo linakubalika. Sasa ukimwambia huu mtindo haupo, anakwambia wewe unapinga dhikri. Unapinga dhikri au unapinga kumswalia Mtume? Mbona kila siku sisi tumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vikao vyetu hivi tukiswali? Swala yako wewe haiwezi ikatimia, haiwezi ikaswihi mpaka umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio tulivyofundishwa. Kwa tukikaa siku za Ijumaa kama leo, unatakiwa umswalie Mtume kwa wingi. Hiyo ni ibada. Lakini sasa ukishaileta kwa mtindo fulani, kwa mkusanyiko fulani, ule mkusanyiko na ule mtindo ule unasema hili si sawa, Mtume hili hakufanya. Kwa hiyo wamechanganya kati ya haki na batili. Sasa ikawa lile jambo ambalo Allah amelifaradhisha kwa waja wake, ukilisema wewe mbele za watu, utaambiwa huyu ni zindiq au majnun. Kwa maana maneno haya turudia tena, thumma sara hadha aghrab al-ashya, kisha likawa hili ni jambo katika vitu vigeni. Wasara al-ilmu wal-fiqh, ikawa ilmu na fiqh huwa al-bid'a wa dalalat, ni bid'a na ni upotovu. Ile ilmu na fiqh kwa wao wanakuambia huu mpotovu. Wa khiyaru ma indahum, lilio bora kwa wao lubsul haqi, au walichagua kwa wao lubsul haqi bil batil, kuichanganya haki na batil. Ya bani Israil wala talbisu al-haqqa bil batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun. Wa sara al-ilmu alladhi, ikawa ilmu ile ambayo faradallahu ta'ala ala al-khalq wa madahahu, alifaradhisha Allah kwa viumbe vyake na akaisifu, la yatafawwa bihi, hazungumzi, tafawwa bihi, hazungumzi, illa zindiqun au majnun, isipokuwa ataambiwa mtu huyo ni zindiq au ataambiwa kwamba huyo ni majnun. Kwa sababu elimu hiyo ilikuja nayo sisi hatujui, wala babu zetu na baba zetu Hawakuwa na mambo hayo. Wasara man ankara, ikawa yule mwenye kuwapinga wale wenye ilmu sahihi, wa adao, na wakawafanyia uadui wale wenye ilmu sahihi, yani yule mwenye kupinga kuwapinga wale wenye elimu sahihi na kufanyia uadui wale wenye elimu sahihi. Wasannafa, na wakaandika vitabu fi tahdhiri minhu, katika kuwatahadharisha hao wenye elimu sahihi, wanahi anhu, na kuwakataza. Huwa alfaqih alalim, huyo ni mwanachuoni mkubwa, huyo ni mwanachuoni mkubwa. Yani wale wenye kutupinga au wale ambao wanawapinga waliochukua elimu sahihi, wale ndio wanaonekana kwamba wanawachuoni wakubwa kwa kabisa. Tumeelewana jamani? Kwa wale ambao waliandika vitabu kuwatahadharisha wale wenye elimu yenye manufaa, na wakaisifia elimu ile ambayo sio elimu ya hakika, na wakaeneza kwa watu, wao ndio wanaonekana eti ndio mashekhe. Lakini wale ambao wanakuja na kitabu cha Allah na sunna Bwana Mtume wa sallam waonekana kwamba wale watu wa fujo tu, majahili, wajinga hao, hawana elimu hao. Tumeelewana jamani? Hapo ndio shekhe anataka kutuelezea kuhusiana na huo msingi wa ilmu. Kwa hiyo bayanu ilmi wal ulamai wal fiqhi wal fuqahai wa man tashabbaha minhu wa laysa man tashabbaha bihi wa laysa minhu wa laysa minhu.